Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ahalla at-tayyibati li'ibadi wa harrama alayhim al-khaba'ith wa ja'ala salaha al-qulubi murtabitan bi tibi al-mat'am wa istiqamati al-a'mali bi ittiba'i sunnati sayyidil mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jama'a al-khayra kullahu fi kalimatin yasira fadalla ummatahu ala asbabil fawzi bil janna faqala: man akala tayyiban wa amila fi sunnatin wa amina an-nasu bawa'iqah dakhala al-janna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmi din. Amma ba'd, fausikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala: innal abrara lafi na'im. Allahumma ij'alna min al-abrar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu yangu Muislamu, nakuhusia wewe pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana kumcha pamoja na kumtii alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ni sote twapenda na twafurahi kuwa siku ya siku twendeni tukakutane na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kila mmoja analitamani hilo, kwamba sote twatamani siku itakapofika basi tukawe na kipenzi chetu, tukawe na mtume wetu na kipenzi wa Allah subhana Nabii Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hivyo ziko sababu kuu kadhaa zitakazotufanya sisi tukawe peponi na mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutataja kipande cha hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuambia, hadithi ikipokewa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man akala tayyiba, mwenye kula chakula cha halali. Man akala tayyiban, mwenye kula chakula ambacho chakula hicho ni cha halali, ukafanya kazi zako kwa misingi ya kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Kama ni mizani, hapana kuzidisha, hapana kupunguza. Kama ni kuuza nafaka, hakuna kuleta hadaa ya aina yoyote. Kama ni maofisini, hakuna kula rushwa, hakuna kufanya ghila zozote zile zitakazokufanya kwamba chakula kile utakachokipata kiwe ni cha haramu. Man akala tayyiba, mwenye kula chakula ambacho chakula hicho ni cha halali, wa amila fi sunnatin, pili akatekeleza matendo kama alivyoagiza Nabii Muhammad. Ukawa wewe kazi yako ni kutekeleza vile ulivyofahamu kutokana na Uislamu wako, kutokana na maelekezo uliyopata kuhusu Uislamu. Wa amina nnasu bawaiqa, na watu wakasalimika na shari zako. Binadamu ana shari, tutakuja eleza insha Allah katika hutuba inayokuja kuwa kiumbe mkali kuliko viumbe vyote ulimwenguni ni mwanadamu. Walakini mwanadamu ana viungo ambavyo ni viungo hatari zaidi kuliko kiumbe chochote ulimwenguni. Mwanadamu ana viungo katika viungo ambavyo ni hatari mno. Nyoka yeye ana sumu tu, ana meno, ana sumu, basi jambo limekwisha. Lakini sisi tutaja kuhesabiana viungo ambavyo ni hatari kwa mwanadamu. Sasa Wa amina nnasu bawaiqa, watu wakasalimika na shari zake mtu huyo. Una matatizo yako, una shari zako, una kila namna ya kutaka kumdhuru mwenzako, watu wakasalimika na matatizo yako. Ukala chakula cha halali, ukatekeleza mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hawakupata madhara kupitia wewe au kupata matatizo haya na yale. Dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika hao. Waislamu, kula chakula cha halali kinakufungulia kukubaliwa dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ili dua zetu zikubalike, chakula cha halali ndio ufunguo wa awali kuliko vitu vyote. Hivyo kila mmoja katika sisi atosheke na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamgawia. Pili, ndugu zangu, tutekeleze maagizo ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatu, watu tuwe na utaratibu wa kunusuriana, kujaaliana kheri, kuombeana dua, kujaaliana kila ambacho kitakuwa ni kheri kwetu sisi. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu wa kheri. Mwenyezi Mungu atujalie, atufungulie riziki zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala: wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi, warda Allahumma anil khulafai rashidin, khisisan minhum dhil asl ariqa sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma ij'al umurana bi aidi akhyarina wa la taj'alhu bi aidi ashrarina. Allahumma irfa' maqtaka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala wa yaf'alu sufaha'u minna. Allahumma jbur kasrana wa tawalla amrana wa fukka asrana wa ahsin khalasana washfi mardana. Allahumma ashfi mardana, Allahumma ashfi mardana warham mautana wa thabbit 'ala al-iman qulubana. Allahumma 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 ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibu da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر. وأقم الصلاة، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.